Yeah, bwana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV, sehemu ambayo unajipatia zile story kali ambazo unazipata hapa tu na zinahusiana na mastaa na watu maarufu mbalimbali. Endapo tutakuwa umesubscribe channel yetu, basi utakuwa umekaa kijanja zaidi kwa kuendelea kupata zile good news. Na leo bwana, kuletea taarifa kubwa na njema kutoka kwa Harmonize ambaye ameweza kuweka rekodi katika mtandao wa Spotify, moja kati ya platform ambazo wasanii huwa wanazitumia katika kuuza kazi zao na zinawapa mafanikio makubwa sana. Harmonize bwana, wimbo wake wa Single Again umehusishwa kuwekwa kwenye list ya nyimbo ambazo zimefanikiwa kuvuka mipaka ya Afrika, au sio bwana? Lakini pia wimbo huo wenye wasikilizaji zaidi ya milioni 8,200,000 katika mtandao wa Spotify umeonekana kuwa ni wimbo pekee kutokea Tanzania ulioingizwa kwenye orodha hiyo ya nyimbo 50 za Afrika zilizosikilizwa nje ya Afrika. Wakati wimbo wake wa Single Again ukiendelea kutaja katika hiyo orodha, amekuwa pia akiendelea kufanya vizuri na ujio wa albamu yake ambayo pia inaitwa Visit Bongo, na humo yako magoma ambayo yanaendelea kufanya vizuri pia na yanaendelea kupenya katika anga za kimataifa. And of course Single Again ni moja kati ya ngoma ambayo imempa mafanikio makubwa sana Konde Boy, licha kuwa tayari amechukua tuzo tatu za East Africa Entertainment Award huko Marekani na kuweka heshima kubwa sana taifa la Tanzania na muziki wa Bongo Flava kwa ujumla, kutokana na vile ambavyo ameweza kufanya vizuri, na of course tukaona mapokezi, lakini pia umefanya kumpa correction ya kuweza kukutana na watu wengi wakubwa na kupata streams nyingi, views nyingi, kufahamika zaidi kimataifa. So ni moja kati ya nyimbo ambayo imempigisha hatua kubwa sana, na hata yeye mwenyewe aliwahi kufunguka na kusema kwamba Single Again ni nyimbo ambayo imepenya zaidi kimataifa na moja kati ya hit songs ambazo amezitoa, na amesema hata yeye mwenyewe hafikirii ama hajui kama ni lini ataweza kutoa nyimbo kubwa zaidi ya Single Again ambayo ataweza kuvunja rekodi yake yeye mwenyewe. Yani yeye mwenyewe mwenye nyimbo amesema anafikiria sio rahisi yeye mwenyewe kuivunja hiyo rekodi. Sasa unafikiri ni msanii gani mwingine ambaye anaweza kuvunja rekodi ya Single Again, moja kati ya ngoma kali pendwa ambayo imeenda zaidi? Unafikiria nini kusema kuhusiana na hiki? Je, kuhusiana na huu kali au huu moto ambao yuko nao Harmonize kwa sasa? Drop your comment kwenye comment section, kisha uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki, alafu utakuwa umetisha zaidi. Hii ni Perfect Bongo TV. Once again kukumbusha ni kwamba cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini na utakuwa umetisha zaidi. Asante sana, tukutane tena muda na wakati mwingine.